So mi husema kila siku kunapokucha ama each and every day ambao tunaingia, system ya duniani pia ama technology ya duniani pia inazidi kumea ama inazidi sana sana kuendelea. So jana kama kulikuwa na visanga fulani, leo watatafuta njia ya kusuluhisha vile visanga ili visiweze kutokea. Hivyo basi hivi ninavyokuambia, Qatar Doha 974 wameweza kutafuta suluhisho la kushika watu ambao ni makemboi ama kushika watu ambao ni wahalifu ama kushika watu ambao wametoroka kwa wabosi wao ama kwa sponsors wao, kwa waajiri wao ambao wanatafuta kazi kwingine au wanafanya kazi kwingine, wakizunguka mtaani wakiwa freely. Na hivi basi nikwambie kwamba wameleta system ya kamera ambayo itakuwa ina detect sura ya mtu yeyote yule ambaye ni wanted ama mtu yeyote yule ambaye anahitajika. Sasa najua bado mpaka sasa hii haujanielewa, unajiuliza kamera gani, wakati kamera ziko kila mahali. Tunazunguka kwenye metro, tunazunguka kila mahali, kamera ziko, lakini we don't care. Kwa sababu gani? We are not bothered yani. So this is how it's going to happen, eh? Wewe ukishatoroka ndani ya nyumba from now, for those people ambao washatoroka tayari, we don't know whether watachukuliwa sheria the same, lakini from now ambao walikuwa wamesema kwamba by April this year, by 2025 April ikishaanza, the establishment zote, yani zile building zote za biashara especially Qatar, vitu kama malls, vitu kama let's say like shops, bakala hivyo, let's say like showrooms, supermarkets, all of those, yani zile places ambazo watu wanaenda kwa sababu ya kufanya biashara, kununua na kuuza, those places za entertainment, kwa uwanja wa mipira, let's say like kwa what we call bus stations ama zile taxi picking areas. Hizo ni places ambazo watahakikisha kwamba wameweka hizo cameras, ambazo hizo cameras zitakuwa zinaangaliwa na Ministry of Interior, of which watakuwa wana detect sura za watu ambao wanawatafuta sana. So this is going to happen like mtu ambaye anafanya kazi kwa mwajiri ama mtu ambaye anafanya kazi kwa sponsor, like me sasa hii nafanya kazi kwa sponsor wangu, alafu ile sponsor wangu tukosane na nitoroke, na kiangalia kwenye system vizuri ama akinireport, atahitajika yeye areport kwa sababu mimi atakuwa hajaniona kwa nyumba for 2 to 3 days, itamhitajika yeye areport, na akisha report within 72 hours, mimi jina langu ama ile passport yangu, kwa sababu yeye ndo ako nayo ama ako na details zangu za passport, akishazipeana wataangalia, kwa sababu automatically kila mtu ambaye anafanya kazi hapa details zake ziko na Ministry of Interior, of which wakishaangalia fingerprint watapata ile sura yako ambayo alikupiga picha that day. So ile sura yako wataiweka kwenye system in a way that wewe wherever you will be going, kokote kule ambako utakuwa unaenda, so far umeingia kwenye establishment yoyote ambayo itakuwa na biashara ambayo itakuwa hino kamera imekuwa installed, ambao wamesema by April lazima establishment zote zitalazimishwa ziweke hizo kamera, kuanzia kwenye metro, kuanzia kwenye hizo metro station, kuanzia kwa mabus station, kuanzia kwa picking areas za what we call makarwas, hizo bus station zote, supermarkets zote waweke hizo kamera ambao ni special camera wenyewe wanasema, ambazo hizo zitakuwa zina detect hizo sura. So once ukishapita pale, ile kamera ikisha detect hivi, itakuwa inatuma alarm kule ya kwamba there's certain person with this name yuko kwenye establishment fulani masaa kama haya. Nafikiri nishaeleweka mpaka hapo. So hiyo kamera itakuwa iko hapo. Hiyo kamera haiweki alarm wala hiyo kamera haitakuambia ya kwamba umekuwa detected ama footage yako imechukuliwa. No, the thing is itakuwa imeresemble ile sura yako, imeresemble na nini na ile sura ambayo imewekwa kule. So once ikisha resemble na ile sura ambayo imewekwa kule, automatically wale kule watapata kama a notification ya kuonyesha kwamba huyu mtu huyu ambaye mmeweka kwenye hii system ya kwamba mnamtafuta yuko mahali fulani, yuko Villaggio, let's say yuko Qatar Mall, yuko City Center Mall, imewekwa pale, yani itakuwa detected kwamba this person is there. Na ukishatoka, so for example they are coming for you by that time, itaonyesha pia kwamba huyu mtu ameingia kwa hiyo place, ameingia masaa fulani. Lakini kama let's say it's like a mall, they'll not be aware umeingia kwenye ile mall, umeingia kwenye duka gani, kwa sababu zile kamera ambazo ziko kwenye mall ni kamera za watu wa mall, lakini ile kamera ambayo iko kwa entrance na exit ni cameras ambazo zitakuwa ni za watu wa interior, yani Ministry of Interior, of which watakuwa wameona umeingia na watahakikisha kwamba wanakuangalia kwa exit sasa, ama wanakuangalia kwa ile njia ya kutokea. In case utakuwa umetoka, watajua umetoka, wanaanza kukufuatilia. So Ni kubaya, naweza nisema ni kubaya kwa sababu hakutakuwa na njia ya kuepuka tena, because we do understand a lot of people they gonna use metro, na hata nafikiri Dubai pia they are using this thing ama they are gonna use this thing very soon, kwa sababu kama hino system imeanza Qatar, najua wakiona inafanya kazi na wakiona inawafanya washike wale wakimbizi, I'm very much sure 100% ya kwamba watakopi mpaka nchi zingine na nchi zingine, because hii ni kitu ambayo inatumika China as we are talking at the moment. Ukishaenda China, ukisha kemboi ama wewe China ukifanya uhalifu, basi not unless ukae ndani ya nyumba kwenye room yako ile nchi, yani pale mahali ambapo waishi, ukae hapo hapo, usitoke nje. Na kama unafanya kazi, uende ukafanye kazi bila kupitia establishment yoyote. Usitumie usafiri wa public, usitumie supermarkets, usiende kwa malls, usiende kwa viwanja vya mipira, kwa entertainment hizo. Utaruhusiwa kila mahali. Hakuna polisi atakusimamisha, hakuna polisi atakuuliza ID. Lakini once ukishapitia hizo sehemu, sura yako itakuwa detected, na sura yako ikiwa detected kwa head office zao ambao wako na almost thousands ambazo wanaangalia ama thousands of names ambazo wako nazo ama sura ambazo wako nazo ambazo zimekuwa reported na sponsor wao, watakuwa na uwezo wa kudetect huyu mtu yuko wapi, masaa fulani, masaa gani. So I'm very much sure, najua kuna wale ambao wanasema tutavaa ninja tukiingia sehemu kama hizo, ama tutajificha tukiingia sehemu kama hizo. Sawa, utavaa ninja ukiingia sehemu kama hizo, lakini siku zote tunaambia kwamba za mwarobaini ni 40. Kiswahili si chetu kweli. Za mwizi ni 40, na hizo 40 zikishakufikia my friend, hawezi ukaomba 41, haitakufikia, itakuwa ile ile 40. So this is just information ambayo mimi nimeipata. I got this information yesterday na nikasema let me release it today ili isaidie mtu afahamu kule ambako tunaelekea, because I do understand, mimi mwenyewe pia niko a lot of friends of mine na marafiki zangu wengi pia ni some of them ambao wametoroka ndani ya nyumba, na I do respect them na siwadharau kwa sababu they have a good reason kwa nini wametoroka ndani ya hizo nyumba zao ama kwa nini wametoroka kwa masponsors wao, kwa sababu some of them nikiwakilisha ama tukiongea na hao nikiwauliza ni kitu gani kimekufanya utoroke ama ni kitu gani ambacho kimekufanya utoke ndani ya nyumba, wengine wakinielezea wanajikaza kutolia kama mwanaume rijal, lakini kiukweli nikijiachilia ama nikitaka hisia zangu zini control kulingana na ile story ambayo naambiwa na hawa watu ambao wametoka kwa mabosi wao, wala naweza nikatoa machozi mbele yao, kwa sababu wana storia ambayo kiukweli wewe kama ni binadamu ambaye uko na huruma wakikuelezea unaweza ukalia ama unaweza wahurumia kiasi kikubwa sana, because hawa watu si kwamba ati wanaenda pale wawe wanasikia raha ile kutoroka kwao, na kutoroka kwao sio raha yao. Hata kule kutoroka kwao wengine wanakwambia mimi sikutarajia hata siku moja kwamba nitasafiri na nitoroke, because huku kutoroka kwangu ama huku kuishi nje na sponsor wangu kunanifanya na spend sana, kunanifanya najiona nafanya vitu ambavyo sitaki kufanya, but inanilazimu nikubaliane na hino hali kwa sababu yale niliyokuwa napitia kule kwa sponsor ni mengi mazito sana, tafadhali haya ambayo inapitia hapa nje. So hii si kuwatishia ama hii si kuambia ati msitoroke au endapo mtapatana na madhalifu fulani ama madhalifu fulani kwa sponsor wenu, lakini hii ni kama it's like a trick ambayo iko chini ya maji, but nawachanua na mapema, because hakuna mtu ambaye atakuja atakwambia ndani ya nyumba ya kwamba endapo utatoroka usiende mahali fulani na fulani kwa sababu kutakuwa na kamera ambazo zitakudetect. No, it's mtu kama mimi nitakwambia as from April, endapo utaenda kwenye establishment yoyote, you have to be very careful, kwa sababu hizi kamera wata make sure ya kwamba wamezi install, na establishment yote ambayo itakuwa haina hino kamera itapigwa fine, kwa sababu wataambiwa ama watalazimishwa by force by Ministry of Interior wa install hizi kamera. So we must be very careful, na hino si kwa Kadama ama sio kwa Kemboi peke yake, hata wewe ambaye ni mhalifu ambaye unaweza ukafanya ukora kwenye kampuni ambayo uko na ukimbie ili uishi nje, ukifanya udhalilifu wako kule nje, endapo ni mwanaume ama mwanamke, just get to know ya kwamba za mwizi zimefika, ziko 39, bado moja zifike 40 April 2025, kutakuwa kunoma. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.